Liko jambo ambalo lazima kama Red Cross tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuna volunteer nchi nzima, tunawafundisha moyo wa uadilifu, kujitolea, ubinadamu. Wakiwa watu wema, serikali ikawaamini na kuwapa majukumu, sisi volunteer tunafurahi sana. Kweli si kweli? Tunaomba utupelekee salamu maalum za shukrani kwa rais wetu. Red Cross ameiamini sana. Hapa miongoni mwa ma-DC, twa DC wa Busega Faiza Suleiman Salim ni volunteer wetu, amemwamini, amempa UDC. Mimi mwenyewe ni volunteer wa Red Cross. Wakubwa mmeniamini, mmenipa unaibu waziri niwasaidie kwenye kazi ya uchukuzi. Judith Kapinga ni mwenyekiti wa Red Cross wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais amemwamini, amemteua, amempa unaibu waziri wa nishati, na wewe ndio unayemlea, na kwa kweli anafanya kazi kwa amani sana unapomsaidia. Na mimi chini ya Mheshimiwa Mbarawa anafanya kazi kwa amani mno. Mheshimiwa waziri wangu, Mungu amsaidie, lakini awasaidie sana nyinyi viongozi wetu wakubwa ambao mmetuamini. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alimwamini akamteua kuwa Dedi Kasulu na baadaye akampeleka hapa Chamwino. Nikianza kutaja listi hapa iko nyingi. Tunaye mwanasheria wetu Ipyana Mlilo, yuko wapi? Yuko hapa, kijana wa AG, anafanya kazi nzuri sana, ni moja kati ya asset kwenye nchi hii. Sisi tunamtumia na kumtumainia wakati wote. Sasa ukiona watu hawa wote wanaaminiwa ni jambo la neema sana kwetu. Tunaye mheshimiwa wetu ndugu yetu Bilali Hamis Zanzibar, ambaye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amemteua kuwa afisa mdhamini wa Wizara ya Afya Pemba. Moyo usio na shukurani hukausha mema yote. Ndiyo maana tunashukuru, lakini tunaposhukuru ni namna pia ya kuomba tena. Wako vijana wengi humu ndani, nikiwaambia wasimame management kwenye halmashauri kuu hapa ndani, katibu mkuu, wenye uwezo mkubwa sana. Serikali iendelee kuwatumia katika maeneo mbalimbali kadri itakavyoona nafaa. Kwenye ajira, semi ndo nawapigia debe mwajiriwe, lakini kwa sababu mna sifa basi mfikirie hata kuajiriwa, kwa sababu na nyinyi mna sifa kama watu wengine. Lakini hata kwenye kuteuliwa nafasi mbalimbali wako tayari na wanao uwezo na ni waadilifu, wachapakazi, waaminifu, wamesoma vizuri, wanaweza kufanya kazi hii vizuri sana. Wanaweza kuendelea kushiriki kujenga nchi yao, wanaweza kuendelea kumsaidia mama kutransform taifa, kulipeleka kwenye uchumi anaoutaka ambao amekuwa akiuota. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba jambo hilo.